Huo ni msafara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wapo kwenye maandamano ya amani jijini Dodoma, na hapa wanapovuka sasa hivi ni barabara ya Uhuru kuelekea uwanja wa Mtekelezo, ambapo ndipo ambapo Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu atakwenda kuzungumza na wananchi wa Dodoma leo hii hapa.
Twendeni watu sasa katika viwanja vya Mtekelezo. Sasa tunaelekea hapo, tutahitimisha kwa mkutano mkubwa wa hadhara ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu atazungumza matatizo mbalimbali ya watu wa Dodoma.
Na sisi kama AFM pamoja na A Digital tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaku-update na kukupa kila kitu kinachoendelea hapa.
Najua mna matatizo makubwa sana ya changamoto ya ardhi, Mheshimiwa Tundu Lissu atakwenda kuzungumza.
Na huo ni msafara wa Chadema kama unavyoona, maandamano ndio hayo, na kubwa zaidi wanaelekea uwanja wa Mtekelezo ambapo wanakwenda kuzungumza na wakazi wa Dodoma ambao tayari wameshajikusanya pale kwa ajili ya kuwasikiliza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiongozwa na Tundu Lissu ambaye unamuona hapo kwenye gari kama ambavyo
Najua mna changamoto kubwa sana ya zao la zabibu, Mheshimiwa Tundu Lissu atakwenda kuzungumza. Ndugu zangu wafanyabiashara, najua mna changamoto kubwa ya kuhamisha maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Tundu Lissu anakwenda kuzungumza. Twendeni watu wote sasa katika viwanja vile vya Mtekelezo. Watu ni wengi kwelikweli, wameandamana katika maandamano haya. Mpaka sasa tumeshatembea takriban kilomita 7 mpaka huku sasa.
unamuona hapo juu kwenye barabara hii ya Uhuru kuelekea maeneo ya Mtekelezo.
Tumetoka mbali sana, tumepanda milima na mabonde kuipata serikali ya Chama cha Mapinduzi isikilize kero za wananchi.
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaku-update na kukupa info zote kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa kwenye barabara hii kuelekea uwanja wa Mtekelezo jijini Dodoma.
Mheshimiwa Tundu Lissu ameshatembea takriban kilomita 7, karibu sasa na waandamanaji. DJ, wapeleke katika viwanja vya Mtekelezo. Asante ndugu zangu wakazi wa Dodoma, maandamano haya sasa yanaelekea katika viwanja vya Mtekelezo. Twendeni watu wote, Mheshimiwa Tundu Lissu atakwenda kuzungumza. Mheshimiwa Tundu Lissu ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye Aisha Madoga aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo hili la Dodoma mjini katika maandamano haya. Tunaye Askofu Mwanamapinduzi katika maandamano haya. Tunaye mwanaharakati Mdude Nyagali, tunaye Mheshimiwa Pascal Haonga, yupo Mheshimiwa Peter Msigwa. Twendeni sasa katika viwanja vya Mtekelezo, mwende mkawasikilize. Tunaye pia Mheshimiwa Kassim Ruge, mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa katika maandamano haya. Tunao viongozi mbalimbali wa mkoa, tunaye katibu wa mkoa wa Dodoma, tunaye katibu pia wa mkoa wa Singida amekuja pia kuandamana katika maandamano haya. Twendeni ndugu zangu. Okay. Mheshimiwa Tundu Lissu, sasa tunaingia katika viwanja vya mkutano, viwanja vya Mtekelezo. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Tundu Lissu tayari anaingia katika viwanja hivi. Sasa wote tusogee ndani ya uwanja kwa ajili ya kwenda kumsikiliza. Ameambatana na viongozi mbalimbali. Tunaye Mheshimiwa Peter Msigwa, gari ya matangazo songe mbele.
Na hapa ndo uwanja wa Mtekelezo ambapo
Okay. Msafara sasa unaingia katika viwanja vya Mtekelezo.
kama unavyoona ameshawasili hapa kwa ajili ya kuzungumza na wakazi wa sisi kama A Digital
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, sasa anaingia katika viwanja vya Mtekelezo akiwa ameambatana na viongozi mbalimbali.
updates kama
Tunaye mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Temeke, mama yetu Sina Manzi, amesafiri kuja kuandamana hapa Dodoma kutuma salamu kwa watawala.
sio Tundu Lissu ameandamana nao katika na kuzungumza na wakazi Dodoma katika uwanja huu wa Mtekelezo.
Tunao viongozi mbalimbali katika msafara huu wamekuja Dodoma, na wakazi 100% katika maandamano haya ni wakazi wa Dodoma ambao wanatuma salamu kwa serikali kwamba ardhi yao haipaswi kuporwa wakati wote.
Katibu wa CCM katibu wa Chadema mkoa wa Dodoma, lakini pia katibu wa Chadema mkoa wa Singida na viongozi wengine wengi tu wa Chadema
Ardhi ya Dodoma imekuwa changamoto sana.
tayari kwa ajili ya kushuka kuzungumza na wakazi wa jiji la Dodoma, na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tutakupa kila kitu ambacho unastahili kukisikia kupitia
Wananchi wa Dodoma wameporwa ardhi kweli kweli. Wafanyakazi wa biashara wa Dodoma wamehamishwa maeneo yao mbalimbali. Mheshimiwa Tundu Lissu anakuja kuunguruma katika hivi. Asante. DJ na hapa na hivi.
Nimepewa jukumu la kukulinda wewe na hapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Haya katiba, haya katiba.
Okay. Bila kusahau tunaye mwanasheria kijana kabisa Deogratias Mainyira katika maandamano haya. Ndugu yetu kijana wetu Deogratias Mainyira, mwanasheria huyu wa Chadema, yupo katika maandamano haya. Bila kusahau dada yetu Right kutoka jimbo la Chemba kule. DJ wapeleke tafadhali. DJ.
Asante. Hapo mbele tuendelee kwenda, msafara utembee, tumeshafika hapa nyuma. Hapo mbele tusonge mbele. Hapo mbele twende mbele sasa. Magari. Okay. Ndugu zangu wananchi, Mheshimiwa Tundu Lissu tayari anaingia katika viwanja hivi vya Mtekelezo. Maandamano haya yalianza majira ya saa 5:58 mpaka sasa Mheshimiwa Tundu Lissu ameshatembea masaa 3 barabarani. Mheshimiwa Tundu Lissu na maandamano haya ameshatembea takribani masaa 3 kilomita 7. Tuna kila sababu ya kujipongeza waandamanaji. Lengo la maandamano haya ni kuitaka serikali ipunguze gharama za maisha. Tumekuja katika viwanja vya Mtekelezo. Twendeni sasa tuingie. Ndugu zangu wafanyabiashara, najua TRA wamewafanya kuwa shamba la bibi, hampo salama. Twendeni mkamsikilize Mheshimiwa Tundu Lissu anakwenda kuzungumza katika viwanja hivi vya Mtekelezo. Sasa tunaingia katika viwanja vya Mtekelezo. Asante sana. Tumetoka mbali, tumetembea mabonde ya milima, waandamanaji wanatoka jasho kwelikweli kwa ajili ya nchi yao ya Tanzania. Ndugu zangu, hakutokuwa na namna nyingine yoyote ile isipokuwa ni maandamano. Hakutakuwa na namna yoyote ile ya kuisaidia Tanzania ila isipokuwa maandamano peke yake.
Endelea kufuatilia kama jinsi unavyoendelea kuona wameshikana kabisa mikono, kumaanisha kwamba ni upendo na amani wana hapa sasa hivi. Chadema Taifa ndiyo lugha ambayo iliyopo na kila mmoja ambao ni Mtanzania anaweza kushuhudia kabisa, na Mkude TV tuko live kabisa kukuletea tukio hili zima kabisa, kuendelea kushuhudia maandamano jinsi tunavyoendelea kuingia katika viwanja hivi. Endelea kulifuatilia, usibanduke hapa Maisha Media.